Now, National Assembly Speaker Moses Wetang'ula has expressed his concern over the rising cases of road carnage witnessed during the festive season. Speaking as he joined worshippers at Holy Trinity Catholic Church in Webuye during Christmas celebrations, Wetang'ula urged motorists to exercise restraint, strictly observe traffic regulations, and prioritize road safety. Wetang'ula further commended the Kenya Kwanza administration's efforts to enhance road safety, citing President William Ruto's plan to launch road extension projects. The speaker also took the opportunity to highlight government-led employment programs abroad, encouraging young people from Western Kenya to take advantage of the initiatives aimed at expanding job opportunities and addressing unemployment.
Na ndiyo kwa sababu serikali ya Rais Ruto imeamua lazima tupanue hii barabara yetu kutoka Nairobi kwenda Mombasa, kutoka Nairobi kuja mpaka Malaba. Tayari imeanza Rironi to Mau Summit in 3 points. By June next year itakuwa imemalizika. Tunataka pia hii kutoka Mau Summit kwenda Malaba. Tumesikizana na rais waanzie Mau Summit, tuanzie Malaba na tuanzie pia katikati, so that we finish it as quickly as is practically possible. Leni tatu upande huu, leni tatu upande huu, magari haikutani, hatuwezi kuwa na maajali. Ukienda hapa Qatar, Father, we now have 85,000 Kenyans working there. Now wamesign to give us an extra 8,000 visas. Watoto kwenda kufanya kazi. Na ni watoto wa form 4, wale wametoka MTC, wale wametoka TVETs, wale wametoka polytechnics, na mishahara ni mikubwa. Ukifika huko, kwanza serikali itakusaidia kupata passport. Serikali itakulipia fare ya kwenda. Ukifika huko unapewa nyumba, unapewa chakula na una mshahara mzuri. Ukisave utarudi kufanya kazi. Lakini watu wetu hawa apply. Hii si kazi ya investor kusema wewe na wewe na wewe kwenda, hapana. Iko kwa mitandao inaitwa Kazi Majuu.